Basi hebu tuanze na kumfahamu tembo taratibu kabisa, na kila mmoja aweze kujivunia huyu tembo.
Mm. Mm.
Tembo ni mnyama wa aina gani?
Mm.
Pengine na jina lake hilo tembo lilitokana na nini? Yani tunataka tumfahamu tembo kutoka kwako.
Mm.
Karibu.
Asante. Kisayansi anaitwa Loxodonta africana na ni jina ambalo limeunganisha maneno mawili.
Mhm.
Ile loxo inamaanisha shape, alafu dontia jino.
Mm.
Mm.
Maana yake lile jino lake, umbo lake la
Mm.
Mm.
pembe tatu.
Okay.
Lile jino lake huku mwisho liko pointed, alafu hapa lilipounga kwenye nyama ni pana, kwa hiyo limekaa kama pembe tatu.
Mm. Okay. Mm. Aha.
Ah, mimi nafikiri kuna vijino vingine pembeni pembeni vile, kumbe ni moja.
Hizo ndovu sasa ndo nazoongelea, sababu yale huwa sio, zile sio pembe, ni meno.
Aha.
Ana meno ya ndani na meno ya nje.
Mhm. Tembo huyo.
Tembo huyo.
Hayo tunayoyaona sisi ni meno yake ya nje, ila ana
Mm.
Mm.
meno pia ndani
Ambayo hayaonekani.
yanayotumia kutafunia na shughuli nyingine.
Aha.
Kwa hiyo ni hiyo Loxodonta africana ni neno la Kigiriki, ndo maana yake hiyo, loxo na dontia.
Mm. Mm.
Aha.
Lakini sisi
Loxodontia africana.
Afrikana. Mm. Kwa nini akaitwa Afrikana?
kwa maana ya
Afrikana inamaanisha nini?
ni an African elephant,
Elephant.
Aha.
sababu kuna tembo wa mataifa mengine ya Asia
Na wenyewe wana jina lao kule.
la kisayansi wana la kwao. Kwa hiyo to be specific, hapa
Mm.
Mm.
leo tunamuongelea tembo wa Afrika, ndo Loxodonta africana.
Sawa sawa.
Aha.
Kwanza kabisa, tembo ndo mnyama mkubwa kuliko wanyama wote wa nchi kavu. Ndo mamalia mkubwa ama mnyama mkubwa kuliko wanyama wote wa nchi kavu. Mnyama wa kwanza kwa ukubwa ni nyangumi, lakini tunajua nyangumi anaishi majini.
Naishi majini.
Majini.
Kwa hiyo kwa nchi kavu, tembo ndio mnyama mkubwa kuliko wanyama wote wa nchi
Wa nchi kavu.
Wa nchi kavu.
kavu, ambapo akikua, dume alikikua vizuri
Mhm.
Mm.
Mm.
linakuwa na uzito wa tani 5 mpaka 6.
Tani.
Tani 5
Eh.
Mpaka 6.
mpaka 6.
Mpaka 6.
Na jike lake tani 3 mpaka 4.
Mm. Mm.
Mm.
Tembo anaishi miaka 60 mpaka 70.
Eh, eh.
Nianze na sifa.
Mm.
Mhm.
Sifa ya kwanza ndio huo ukubwa wake.
Mm.
Mhm.
Alafu utamtambuaje? Ana rangi yake ya kahawia, tunaita ni kijivu kahawia, iko hapo katikati.
Mm.
Mhm.
Mm.
Alafu sifa nyingine ni uwepo wa hizo ndovu, hayo meno yaliyotoka kwa nje makubwa,
Mm.
Mm.
ambapo jino lake likirefuka vizuri mpaka uzeeni
Mm. Mhm.
Mm.
linaweza ikawa na urefu wa mita 3.5. Saa nyingine linaweza ikawa inakaribia kufika chini. Sifa nyingine, ye mwenyewe ni mrefu kwenda, yani kimo, anaweza akafika mita 3.5
Mm. Mhm.
Juu.
juu. Alafu ule urefu mita 6.
Mm.
Eh?
Mhm.
Mita 6 kwa urefu, kwa kimo anaweza kazidi mita 3.5.